Yes, hii ni JAhctive TV, karibu tena kwenye channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, like na kushare channel hii ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza katika channel hii. Lakini kwa sasa taarifa ambayo tunakusogezea ni taarifa kutoka shirikisho la kandanda nchini TFF, ambapo kama tunavyofahamu kupitia sekretarieti ya maadili ilimfungia Haji Manara kuto kujihusisha na masuala ya soka kwa kipindi cha miaka miwili na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa basi la kumkosea heshima rais wa shirikisho hilo la kandanda Wallace Karia. Lakini siku ya jana Haji Manara alionekana akijihusisha na shughuli za wiki ya mwananchi, jambo ambalo lilizua tafrani. Hata mashabiki hawakutarajia kukiona kitu kama hicho katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na ilikuwa ndio big surprise kwa wananchi siku ya jana mara baada ya kufanya tamasha lao, basi hali ambayo ilionekana kupoa kwa namna fulani, lakini baadaye Haji Manara akaonekana akiingia na kuamsha vibe la mashabiki na wananchi katika tamasha kubwa kabisa la kilele la siku ya mwananchi. Kumbuka awali mwenyekiti wa sekretarieti ya maadili ya TFF alisema Haji Manara hatoruhusiwa kuzungumza wala kufanya shughuli yoyote kwenye siku ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa sababu shughuli hiyo pia inaratibiwa na iko chini ya shirikisho la kandanda nchini TFF. Sasa siku ya jana Manara akaonekana akifanya jambo hilo, jambo ambalo lilipelekea sekretarieti ya maadili kukaa tena na kuweza kutoa hukumu nyingine kwa Haji Manara pamoja na rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Kwa hiyo katika taarifa iliyotolewa na TFF ni kwamba sekretarieti ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Engineer Hersi Said na aliyekuwa ofisa habari wa klabu ya Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia Haji Manara miaka miwili kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye mhandisi Hersi Said amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 10 (1) (a) ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya 1(6) ya katiba ya Yanga. Lakini baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili ya TFF, sekretarieti ilimwandikia barua Engineer Hersi Said kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo na walalamikiwa watapewa mashtaka ya mwito mara moja ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikilizwa kwa mashtaka yao. Kwa hiyo hii ilionekana ni kukiuka maagizo ama kukiuka sheria ambazo zilitolewa na sekretarieti ya shirikisho la kandanda nchini TFF, na mwisho wa siku basi ikaonekana Haji Manara pamoja na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said wamekiuka matakwa ya shirikisho la kandanda. Lakini katika hili wadau mbalimbali wa soka wamekuwa na maoni tofauti juu ya sakata la Haji Manara. Tukianza na Julius Mtatiro ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru, hakusita kutoa maoni yake hapo jana mara baada ya kuwa anafuatilia siku ya mwananchi, ambapo gumzo mojawapo ni Haji Manara kuingia uwanjani na kutambulisha wachezaji wakati akiwa amefungiwa kujihusisha na soka kwa miaka miwili. DC Mtatiro ambaye ni mfuatiliaji mkubwa wa soka alijibu kwenye comments za baadhi ya watu ambao walikuwa wakioji uhalali wa Manara kuingia uwanjani na kusema kisheria hakuna kosa alilolitenda Haji Manara. Katika taarifa yake ameandika kwamba kisheria hakuna kosa alilolitenda hapo uwanjani. Kumekuwa na mambo mawili, la kwanza ni sherehe ya Yanga iliyosimamiwa na Yanga kama club, halafu kuna mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga na Vipers ambayo inasimamiwa na TFF. Tukio alilolisimamia Haji la kutambulisha wachezaji na kusherehesha halimo kwenye masuala yanayosimamiwa na TFF, CAF au FIFA na kadhalika. Ndio maana baada ya kusherehesha Haji ameondoka uwanjani na kuendelea na kifungo chake alichopewa na TFF. Nadhani sasa kisheria nimeeleweka. Hicho ndicho alichokiandika Julius Mtatiro ambaye ni mkuu wa wilaya ya Tunduru kuhusiana na maoni juu ya Haji Manara kuonekana Katika dimba siku ya jana akitambulisha wachezaji. Katika hili, kama mdau wa soka, unalitazama vipi na taarifa ya TFF kupitia sekretarieti ya maadili kumtaka basi Manara pamoja na Injinia Hersi Said kufika kwa ajili ya kujibu mashtaka yanayowakabili, unaitazama vipi? Share nasi komenti yako hapa, tutaitazama, lakini usisahau kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na miongoni mwa wale watakaofaidika na taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.